Bana, inaitwa The Minutes TV and today tuko sehemu moja hivi panaitwa Ibus Restaurant. Tumebahatika kupata nafasi ya kupiga story na Baby Madaha. Mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Umependeza sana.
Asante.
Mtu akwambia umependeza, unajisikiaje?
Najisikia fresh kama kawaida, kama kalandambwa.
Kitu gani unachozingatia ukiwa unatoka nyumbani kwenda mtaani?
Mtaani unamaanisha wapi yani?
Kwenye mitoko yako unaenda chochote popote unapokwenda, kitu gani unachozingatia ni uache kukifanya unapokuwa unatoka?
Okay. Cha kwanza lazima nioge, right? Cha pili nitazingatia nguo kwamba nivae kutokana na code na sehemu ambayo napoenda. And perfume of course, makeup. Hela lazima niwe nayo, pesa, money, dinero. Baada hapo fresh nawasha gari, nduki.
Kitu gani ukikosa utoke kabisa?
Pesa mwanangu, siwezi kutoka. Siwezi kutoka bila hela.
Hauna washikaji?
Ah, sasa niwe chawa tena. How come?
Anyways, kitambo sana kwenye game ya Bongo Flava, umechukua muda mrefu sana hapa. Nimesikia story unasema kwamba ushakuwa na management zaidi ya mbili ambazo zilikuwa sio za kibongo. Actually, umefanya nao kazi, ulikuwa na Wahindi, umekuja kufanya na Wakenya. Kwenye game ya Bongo Flava kama vile nafasi yako ipo, lakini ulikuwa upush kwa nguvu. This time around umetangaza ujio wako. Kikubwa kipi ambacho wabongo wakitegemea kutoka kwako?
Kiukweli management zilikuwa zinanifelisha kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawalisomi soko wakaliweza kulijua vizuri. Alafu ukizingatia kwamba mziki wa Kenya huku haufike mpaka waje, yani mziki wetu unawafikia wao, lakini mziki wao kufika huku inakuwa sio. Alafu ukiangalia management yangu ya kwanza ilikuwa imebase vile vile kwenye vitu vya nje tu. Umeona shows, uende India, uende UK, basi wao wanafurahi. Lakini sasa kwenye nini misingi ya hapa nyumbani walikuwa hawazingatii hivyo. Alafu pili unachaguliwa nyimbo tena, nyimbo ya kutoa. Sasa unakuwa hauko free kuwalisha amini mashabiki wako kitu ambacho wewe unafikiria kwamba ni yani hiki ndio kitawafaa. So end of the day ndio hivyo wakawa wananifelisha. So sasa hivi ndio maana nimetafuta management ambayo mimi nailipa, sio kwamba wao ndo wananimanage, no, mimi ndo nawalipa. You see, so hiyo itasaidia sasa kuwepo na nidhamu kwamba okay, hapa huyu msanii ili mimi niweze kwenda toilet, ina maana kwamba msanii lazima awe na show, lazima afanye kitu ambacho kinachokubalika. Yeah.
Okay, katika kipindi ambacho kwenye hizo management, kuna moment yote ambayo ulikuwa unajutia kuwa katika hizo management? Labda kuna kipindi kuna kitu ulikuwa unataka kukifanya, lakini kwa sababu uko kwenye hiyo management ukawa unashindwa labda.
Yeah, kwa sababu kwa mfano unataka kwa mfano kama Amore. Amore ilikuwa ni nyimbo kubwa sana, lakini haikufanywa video. Na mimi nilikuwa nimependekeza jamani, fanyeni Amore. Hawakunisikia, wakaenda kufanya nyimbo nyingine kabisa inaitwa Indian Flute sijui. Nyimbo yenyewe na yenyewe haikufika popote, lakini Amore ndio ikatoboa. Lakini mpaka leo hii ina maana Amore haina video.
Sasa today umerudi sasa na nani yako, una mpango labda wa kuifanyia video au kwa sababu ilikuwa ni project iliyopita?
Yeah. Nitafanya remix na Dogo Janja. Yeah.
Tegemea remix ya Amore na Dogo Janja.
Yes.
Lini?
Ndio subiri sasa uone kwenye uzinduzi wa EP.
Tumemwona Baby Madaha kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi, mambo ya uchaguzi yashaisha. Serikali saizi inasema kwamba mambo ya muziki kidogo wanazingatia wasanii. Ni hichi pia kimekushawishi kurudi kwenye management za kibongo?
No, nilikuwa tayari nimeshaamua, lakini vile vile tuseme ni kwamba baada ya rais kusikia kilio cha wasanii wengi, ndio maana unaona sasa hivi kuna hii festival inakuja. Ni festival ambayo serikali yenyewe imeandaa kupitia wizara yake ya habari, sanaa na utamaduni. So unaona kabisa kwamba serikali sasa hivi haitaki tena mambo yale walikuwa wanafanya wasanii, mara wengine wanabaguliwa hivi, mara nini. Imechukua karibu wasanii wote. Mtu yeyote ambaye alikuwa anajua kuimba, mkongwe, sijui nani, ndio maana unaona kina Wagosi wa Kaya wamo, kina Sister P wamo. Yaani hata wao wenyewe wamefarijika, walikuwa wanaitwa ma legend, sijui legend. Mtu anauliwa kipaji chake kisa tu faida ya mtu mmoja aonekane kwamba yupo up, which is not good. So mimi nadhani serikali sasa hivi iko vizuri sana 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 sana, na nampongeza kwa hilo Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli.
Okay, unatamani msanii gani wa zamani awepo kwenye piki kama walikuwa nayo kwa sasa?
Yaani natamani sasa hivi Nature na GK, yani angerudi yale ya makundi East Coast, TMK ya Wagosi wa Kaya, yani vitu kama vile, na sisi wenyewe tulikuwa tuna enjoy. You see, Ray C arudi, ashindane kidogo na JD hivyo. Yeah.
Unafikiri kizazi cha sasa hivi wanawaelewa watu ambao washafanya muziki zamani?
Yeah, exactly. Si utaona mwenyewe, utakuwepo kwenye show utaona. Wewe ina maana wewe umuelewi mtu kama Nature.
Namuelewa, nasemea kizazi hiki.
Wewe. Yaani Nature miaka 800, hata ukienda naye sehemu gani, yani Nature Nature. Umeona akiingia na kama Mr Nice anajaza show Mombasa, Kenya kule, wanamuita Mark Muga, sembuse nani?
Kwa nini Makumbuka?
Sasa hapo unamtafuta ndo unamtafuta ubaya.
Ngoma ya Alikiba hiyo ujue.
Wewe mtafute Nice afu muite Mark Muga uone.
Anawasha moto.
Nice atanichamba.
Anyways, kuna wasanii wengi sana wa kike wametoka kipindi wewe hausikiki sana hapa. Yupi ambaye unaona ilikuwa sahihi yeye kutoka? Na yupi ambaye unaona da kama amebebwa fulani mpaka kufika hapo alipofika?
Mimi huwa ni mpenzi wa muziki mzuri. Mimi siwezi kusema kwamba labda eti fulani amebebwa, no. Unajua kila kitu ni juhudi binafsi. Kama unaweza ukajitengeneza ukatoka chini yani from nobody mpaka ukaja ukajulikana, ina maana kwamba amefanya jitihada. So siwezi kusema nani anastahili ama nani asistahili. Watu wanastahili kutokana na jitihada zako wewe mwenyewe binafsi. You see, ila mimi ninathamini mtu ambaye ana kipaji halisi, sio yule anayegeza, no. Yaani ni mtu ambaye anaweza kweli kuimba akasikika, sio tu yani wewe una sura nzuri umefika pale umetoa video kwa sababu wewe ni maarufu, kwa sababu wewe ni mzuri. I hate that. Lakini mtu akiwa na sauti wanajijua, uzuri wanajijua, yani tunajijua. Mtu anayejua kuimba, mtu ambaye hajui anajijua kabisa, mimi sijui, lakini hapa tu mimi mfanya biashara. That's all.
Okay. Baby Madaha, kwa namna yote unaishukuru Bongo Star Search?
Yeah, of course.
Isingekuwa Bongo Star Search?
Hapana, siwezi kusema kwamba isingekuwa Bongo Star Search. Mungu alishapanga kwamba njia itakuwepo vile, utaenda Bongo Star Search, utapita kwa Madam Rita, utaenda vile vile, hautakuwa mshindi lakini utakuja kuonesha ushindi wako. Na ndivyo ilivyokuwa. Yeah.
Rita nakusupport kwenye kazi zako mpaka sasa? Madam.
Sijaonana naye kwa muda kwa sababu I wasn't in Tanzania, lakini bila shaka anafurahi kwamba kuona wow, msichana wangu anafanya poa. Yeah.
Okay. Wengine pia walitoka hapo baada ya wewe, lakini safari yao kidogo kama imekuwa ya chini. Wewe ndo kidogo ambao unaonekana ni msichana ambaye umepitia na umefika mbali zaidi. Unahisi unakwama wapi?
Ni hali ya kujisahau. Unajua kila kitu ni jitihada. Bila jitihada huwezi kufika sehemu yoyote ambapo unapotakiwa. So cha msingi hapo ni kwamba jitihada, discipline, umeona, na focus ya kwenye kazi.
Nikwambia unitajie majina ya wasanii wawili wanaofanya vizuri ambao unawatazama kwa saizi. Labda unaweza ukawa una compete nao. Unaweza kunitajia
Si compete na mtu, lakini naona watu wengi tu wanafanya vizuri.
majina ya wasanii wawili wa kike ambao unawakubali kwa saizi?
Kuna Zuchu, kuna nani, Maua Sama, kuna Lina, nani mwingine? Yeah.
Unawakubali?
Nakubali, yeah, naona kazi zao. Yaani unajua mimi naangalia mtu anayeimba. Umeona, siangalii yani sijui nini wanasema, nini? I don't know, wanenguaji whatever, no. Mimi naangalia je, mtu huyu ana sauti, ana kipaji. So yeah, I do respect them.
Game ya saizi imekuwa na digital sana. Baby Madaha, ili umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri tu. Si naona nasoma mchezo unavyoenda. Kutokuwa kwenye game sio kusema kwamba hivi kila kitu kipo, yani hakipo vile ambavyo kilivyokuwa, no. Kila kitu nafuatilia na naangalia muziki uko hivi, na ndio maana hata ngoma yangu mpya nikasema okay fine, nakuja na style hii kwa sababu hii style inabamba, na nitaimba singeli kwa sababu singeli huku inakuaga.
Tutegemee ngoma ya Singeli?
Yeah, of course, na Sholo Mwamba.
Usiniambie bwana.
Yeah, baba.
Inatoka lini?
Yaani inaitwa singeli la kizungu.
Unaweza kurudia kidogo?
Wewe subiri vile vile.
Au tusubiri? Anyways, tumalize hii. Kuuliza maswali mawili ya kizushi. Kitu gani ambacho unakizingatia kuwa na mwanaume?
Anielewe, awe mcha Mungu. Yeah.
Kitu gani ukipendi kutoka kwa mwanaume?
Sipendi kukontroliwa. Yaani asipendi kunicontrol.
Ayo, uko kwenye mahusiano?
Nipo tu.
Jibu.
Sipo kwenye mahusiano, nipo hata sielewi niko kwenye mahusiano ama sipo. Wewe unaonaje?
Ndio nakuuliza sasa.
Hata mimi mwenyewe sielewi.
Au upo kwenye mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini?
Inawezekana.
Thank you for your time. Ngoma yako inayotoka inaitwaje sasa hizi?
Unanikoroga.
Ina video?
Yeah.
Tuanze iko saizi YouTube.
Yaani hapa tukimaliza tu hapa na uachia mzigo mwanyu.
Okay, basi waambie mashabiki zako wanaipataje na kuisikiliza ngoma hiyo.
Hola my fans, ngoma iko tayari. Endeni YouTube, msubscribe kwa wingi. Naiweka leo ni surprise. Mtakayokuta mfurahie.
Asante.
Asante.
Thank you.
Thank you.